Ni siku njema ambayo Mungu ametupa Tunaye vijana wetu hao wanakwenda kutuletea habari njema.
Kabisa. Ndio. Yes.
Naomba utege sikio lako hapo uliko.
Ndio. Yes.
Najua ya kwamba unampenda Mungu. Kwa hiyo kila anayempenda Mungu usikiliza maneno ya Mungu. Kwa hiyo naomba tega sikio lako, Mungu aseme na wewe, Mungu akubariki, Mungu aibariki uzao wako na watoto wako na biashara yako. Wewe tega sikio lako. Karibu mhubiri. Asante, karibu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunakuletea habari njema, habari zenye uzima, habari zenye matumaini, habari zinazookoa ndizo ambazo tumezibeba kama mawakala wengine walivyo, mawakala wa Tigo, mawakala wa Yasi, mawakala wa Voda, wa Airtel, Halopesa, wanavyotangaza biashara za mitandao yao na kuwaunganisha watu na hiyo mitandao. Lakini sisi tunataka tukwambie ya kwamba kazi yetu ni moja, uwakala wetu ni moja. Tunataka tukusajili wewe na Mungu wetu aliye hai. Haleluya.
Amina.
Tunataka tukusajili, na kwenye kukusajili sisi hatutakuhitaji kitambulisho cha NIDA, hatutahitaji nyaraka mbalimbali. Kwa mfano, tutakwambia tunahitaji shilingi 1000 au vijana wanaita buku ili tukuunganishe vizuri. Nataka nikwambie ya kwamba habari ya wokovu inapatikana bure, inapatikana bure. Vitu vyote vimepanda bei, lakini gharama ya kupata wokovu bado ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, ngoja nikusomee maneno machache. Nitasoma maneno mengi alafu nitazungumza nawe kwa uchache sana, natamani unielewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukafungua kitabu chako kile cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 5.
Sio mwingine Minister Richard anakwambia ni 500 500, hapo utajipatia chujio za chai unajipatia
Wafalme wa Pili sura ya 5, nitaanzia kusoma ule mstari wa kwanza na nitakwenda mpaka ule mstari wa 15. Nitakusomea tu haraka haraka upate kisa hiki, alafu nitazungumza na wewe kwa uchache sana. Biblia inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu kwa mkono wa Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Ndio.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Sikia hiyo neno, lakini alikuwa mtu mwenye nini? Ukoma. Ukoma. Baadaye nitakwambia hiyo neno lakini. Alafu mstari wa pili anasema, na Washami walikuwa wametoka vikosi wakawachukua wafungwa, mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuwe na kuhuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamu basi na kusihini mwone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalizani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana, Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenyewe ukoma, mimi mwenye ukoma.
Kama una magari ya mgongo, hutaki magari kabisa, njoo chukue msasa wake ujini ni shilingi 500 tu.
Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji ya Israeli?
Miwa mitoto, kofia za kuvalia, nguo za kufulia, kofia za kubania nywele, perfume au marashi, mitoto, vikorozio vya nyanya, kacha za aina zote, visu, soksi za watoto shule, vifaa vya kuwekea miswaki, sabuni pia, perfume ni kila kitu shilingi 500.
Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda?
Yaani kila kitu kila kitu kimoja jero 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 shilingi 500.
Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, naye
Unapata ama kila nunua. Sogea kwa njoo uchague shilingi 500 tu. Kila bidhaa moja shilingi 500 mjomba. Karibu sana.
nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, ikawa safi. Mstari wa 15, akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote.
Ni moto shilingi 500, 500 tu. Njoo chague kwa jero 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 jero.
Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli.
Ni jero jero tu.
Hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli.
Jero 500 500, chagua kwa 500 tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chagua kwa 500 tu.
Ninataka nizungumze na wewe kwa sauti ya taratibu kwa wakati huu.
Yaani kila bidhaa hapa ni shilingi 500 tu.
Ninataka nizungumze na wewe tu kwa taratibu sana. Tumesoma maandiko haya kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, kwenye hiyo sura ya 5 inazungumza kwa habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Naamani.
Njoo chague kwa jero vunja
Mtu huyu Biblia imemtaja kwa sifa zake, kwa namna ambavyo alivyo. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu alikuwa ni jemedari wa jeshi, alikuwa ni jemedari wa jeshi mwenye cheo kikuu, na tunaona ya kwamba hata mfalme wa Shamu alimtegemea mtu huyu, na Biblia inazungumza ya kwamba kupitia mkono wake aliweza kushinda mara kadhaa, na Biblia inasema ya kwamba mtu huyu alikuwa akiheshimiwa sana, alikuwa akipata heshima kwa sababu ya ile nafasi aliyokuwa nayo, kwa sababu ya kile cheo alichokuwa nacho, pia pamoja na ule ukaribu aliokuwa nao na mfalme kwa kazi aliyokuwa anaitenda. Tena inamwambia kwamba alikuwa ni mtu hodari sana, lakini ngoja nikwambie, pamoja na sifa hizo tena, huo mstari wa pili linawekwa neno lakini.
Ndiyo baba.
Anasema pamoja na hizo sifa alizokuwa nazo, pamoja na mambo aliyokuwa nayo mazuri ambayo alikuwa anategemewa katika taifa lake la Shamu, lakini Biblia inasema ya kwamba lakini mtu huyu alikuwa na ukoma.
Mwandishi wa habari, niko hapa kutunza kumbukumbu. Tawaambia vijana huko mbele tulikuwa tunafanya hivi, wasije wakapata nafasi ya kusema sisi hatuwaona. Nawaambia muone hapa.
Mtu huyu alikuwa na ukoma. Nataka nizungumze na watu wale ambao wanaweza kuzungumza Kiswahili vizuri. Wakati mwingine unaposikia neno lakini, neno lakini huwa linaharibu ule msemo wa kwanza uliozungumzwa. Hili neno lakini huwa linaharibu, linakinzana na kile kilichozungumzwa, pamoja na ile sifa aliyokuwa nayo, sifa nzuri, uhodari aliyokuwa nao, lakini Biblia inasema ya kwamba lakini alikuwa na ukoma, ikawa ni kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaosoma Kiswahili watanielewa, wanaozungumza Kiswahili vizuri. Hilo neno lakini huwa inaondoa ladha ile ya maneno ya mwanzo, zile sifa za maneno ya mwanzo. Ikishaweka neno lakini, kuna kawasiwasi kana kuwepo hapo, kuna kamashaka kana kuwepo hapo. Kumbe pamoja na cheo alichokuwa nacho huyu jemedari, pamoja na uhodari aliyokuwa nao, lakini Biblia inasema ya kwamba alikuwa na ukoma. Ngoja nikwambie, kipindi hicho watu wenye ukoma walikuwa wanatengwa, walikuwa wanatengwa, lakini kwa sababu ya cheo chake mfalme akapata kumsitiri pamoja na mavazi. Alivaa mavazi ya kusitiri ule ugonjwa wake wa ukoma. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ugonjwa wa ukoma kama unavyojua huwa una taratibu wa kuendelea kula viungo vya mtu, kama ni vidole unaendelea kula. Pamoja na huyo ujemedari wake, pamoja na huyo ujemedari wake na sifa alizokuwa nazo, ugonjwa wa ukoma ukaendelea kufanya nini? Ukaendelea kummeza taratibu taratibu. Lakini ashukuriwe Mungu, pamoja na kuvipiga vile vita, wakati ambao waliwachukua mateka kutoka kwenye taifa la Israeli, alikuwepo binti mmoja ambaye alichukuliwa akiwa anafanya kazi katika ile nyumba ya jemedari, nyumba ya jemedari ya Naamani, akimhudumia mke wake na Naamani. Ngoja nikwambie ya kwamba kwa Kiswahili cha sasa tulikuwa tunaita ni beki tatu, alikuwa beki tatu, mfanyakazi wa ndani. Wakati huo anaongea mama huyo, anasema laiti baba yangu angelijua ya kwamba yuko nabii wa Bwana katika Samaria, angemwendea huko, hakika ugonjwa wake ungekoma.
Mtumishi wa Bwana akasikia hiyo habari, akasogea mbele za mfalme, wakateta na mfalme, akamwambia mfalme, nimesikia yule binti anayekaa kwa Naamani, anayemhudumia mke wake na Naamani, amesema ya kwamba yuko nabii wa Bwana kule Samaria. Yamkini huyu jemedari wa jeshi akienda huko Samaria atapata uponyaji. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, yule mfalme wa Shamu akaandika waraka mkubwa kabisa kwenda kwa mfalme wa Israeli na kumtuma jemedari wake, kwa sababu alimtegemea, yamkini atapata uponyaji huko. Ngoja nikwambie Bwana, huyu Mungu wetu anaweza, huyu Mungu wetu anatenda, hakuna la kumshinda, hakuna la kuhangaisha. Oh, ninampenda huyu Yesu. Nini sasa kilifata baada ya kufika kule? Mfalme wa Israeli akasema, nimepata waraka huu kutoka kwa mfalme wa Shamu, ananiletea mtu ili nimponye, kwani mimi nina uwezo wa kuua na kuhuisha? Hapana. Mfalme akachanganyikiwa, akachanganyikiwa, lakini alikuwepo mtumishi wa Bwana akasikia, akasema, mfalme acha kuhuzunika, mwelekeze mtu huyo aje kwangu.
Ndio.
Yule jamaa na watu wake wakasogea, wakaenda.
Hey.
Walipoenda kwa mtumishi wa Bwana, yule mtumishi wa Bwana akamtuma mtu wake, akasema, mwambie huyo jamaa, mwambie huyo jamaa pamoja na hiko cheo chake aende mto Yordani akajichoke mara saba.
Hey, hey. Ndio. Hey. Ndio. Hey.
Ngoja nikwambie, ile jamaa pamoja na cheo chake ikasema, huyu jamaa vipi? Nilitegemea atatoka aje aniwekee mkono mahali panapouma, mahali penye ukoma, ili yamkini Mungu wake aniponye. Ili jamaa likakasirika, lakini walikuwepo washauri wazuri wa yule jamaa, wakamwambia, kwani bosi, huyu mtumishi wa Mungu angekwambia jambo lolote ungefanya? Ndipo ambapo ile jamaa likasema ya kwamba Bwana, tumeacha mito mizuri huko, mito ya Abana, mito ya Dameski huko, ambayo ni mito mizuri. Ngoja nikwambie, huu mto wa Yordani ulikuwa na sifa moja, ulikuwa na sifa ya kuwa na matope. Sasa aliangalia ya kwamba huu mto una matope, sasa mimi na hadhi yangu hii itakuwaje? Itakuwaje? Lakini wale watumishi wa Bwana wakamsihi aende, na alipoenda, Biblia inasema ya kwamba akalitii lile neno la mtumishi wa Bwana, akajichovya mara ya kwanza, jamaa akaangalia akaona bado. Mara ya pili tena akaibuka akaona bado. Mara ya tatu akajichovya, anaibuka anaona bado. Mara ya nne, ya tano na ya sita anaona bado, lakini mara ya saba alipoibuka, Biblia inasema ya kwamba ngozi yake ikawa ni kama ngozi ya mtoto mchanga.
Ndio. Hey, hey. Hey. Ndio.
Nataka nikwambie, uko mtu ambaye unao ukoma, na ukoma naozungumzia ni nini? Ukoma ni dhambi, ukoma ni dhambi. Pamoja na sifa ulizokuwa nazo, pamoja na heshima uliyokuwa nayo, lakini una ukoma. Ukoma unao, ndio una hela sawa, mbona unalala chooni? Ndio una hela sawa, mbona unalala chini? Ndio una hela sawa, mbona hela zako zina masharti? Nataka nikwambie, huo ni ukoma, huo ni ukoma. Yuko Yesu leo, yuko Yesu leo.
Ndio.
Anataka kuponya ukoma wako, anataka kuondolea huo ukoma.
Ndio. Ndio.
Huo ukoma umekutesa, huo ukoma umekuhangaisha, huo ukoma haujakupa majibu. Ndio umekuwa ni mtu hodari, kiongozi wako wa dini amekuheshimu kwa sababu ya hadhi uliyokuwa nayo, kwa sababu ya cheo ulichokuwa nacho, kwa sababu ya haiba uliyokuwa nayo, wakakuheshimu viongozi wako, lakini unao ukoma. Wewe ni mzinzi, wewe ni mwasherati, huo ni ukoma, huo ni ukoma.
Ndio. Ndio.
Nawe unauonea haya huo ukoma, unaishi ya kwamba mimi nikimpokea Yesu Kristo itakuwaje? Itakuwaje? Lakini ashukuriwe yule Naamani akajawa unyenyekevu, akalipokea neno la Bwana, akapokea uponyaji.
Ndio. Hey.
Na mijioni hii ya leo ninakwambia ya kwamba mkubali Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo, mwamini kwa kinywa chako, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi
Aina zote, visu, soksi za watoto wa shule, vifaa vya kuwekea miswaki, sabuni ukiwa bafuni, ni kila kitu shilingi 500 tu.
Amen. Huyu Yesu ninampenda. Yaani wakati mwingine unajiangalia kwa hadhi yako uliyokuwa nayo, unajiangalia kwa hadhi yako, unaangalia hadhi yako namna ambavyo ilivyo, unaweza ukasema ya kwamba mimi ni wa matawi fulani hivi, wengine tukajiita ni wa matawi ya juu.
Yaani kila kitu hapa ni jero, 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 shilingi 500. Unakwenda
Ngoja nikwambie ya kwamba wewe jifanye matawi ya juu, lakini una ukoma. Ukoma unaendelea kukutafuna. Ukoma ulimwendelea kumtafuna Naamani, uliendelea kutafuna maisha yake. Ukoma una asili ya kula vidole, una asili ya kula ngozi, ngozi yako inakakamaa. Sijui kama ushawahi kumwona mtu mwenye ukoma. Mtu mwenye ukoma wakati mwingine anaweza akatengwa kwa sababu ya hali yake aliyokuwa nayo. Yamkini hata wewe umetengwa kwa sababu ya tabia uliyokuwa nayo. Yamkini hata ndugu zako wamekutenga kwa sababu ya tabia uliyokuwa nayo. Wengine wamekutema mate kwa sababu ya tabia uliyokuwa nayo. Lakini nakwambia yuko jioni hii ya leo ama yuko tayari, yuko tayari kukupa haiba, yuko tayari kukupa mwonekano mpya, yuko tayari kubadilisha maisha yako, yuko tayari anataka kutengeneze, yuko tayari anataka kuponye. Mbona unahangaika baba yangu? Mbona unahangaika mama yangu? Mbona unahangaika kijana mwenzangu? Mbona unahangaika binti? Hiyo dhambi itakupeleka jehanamu. Ninakwambia binti, hiyo dhambi itakupeleka jehanamu. Ndiyo, jifanye na uzuri wako uliokuwa nao. Uzuri una mwisho. Walikuwepo waliokuwa na umbo namba 8, wengine sijui akawa na umbo namba 10, lakini hawa wote dhambi imewatafuna, dhambi imewatafuna, ukoma umewatafuna. Walikuwepo vijana ambao walijiita ni magereza, walijiita ni mahensamu. Ngoja nikwambie, hao vijana ukimwi umewatafuna kwa sababu ya uasherati, kwa sababu ya uzinzi. Huo ni ukoma unaendelea kukula taratibu, huo ni ukoma unakula taratibu. Lakini nakwambia ya kwamba jioni ya leo mkimbilie Yesu Kristo aliye hai. Ndio. Atabadilisha maisha yangu. Ngoja nikwambie, tulikuwa na sura za kizee, lakini Yesu alipoingia ndani mwetu akakarabati maisha yetu. Ninampenda huyo Yesu, ninampenda huyo Yesu, ametung'arisha. Tulikuwa hatujui hata kuvaa, lakini Bwana alivyotuokoa tukajua hata na kuchomekea, tukajua hata na kuvaa koti. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu Kristo anakarabati maisha ya mtu. Yesu Kristo anatengeneza maisha ya mtu, lakini shetani anagaragaza maisha ya watu. Ngoja nikwambie, kuna vijana wameharibikiwa, vijana wanakula mirungi, wanatafuna kama wanyama, wanatafuna kama mbuzi. Hata mbuzi mwenyewe hali hayo majani, lakini vijana wanakula. Huo ni ukoma ambao ukoma unakwenda kukula taratibu taratibu, unakula taratibu taratibu kwa ukoma. Lakini nakwambia jioni hii ya leo, yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo, ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukuokoa, kwa maana alikuja akaacha enzi kule juu, akaja kutoa uhai wake, kuja kumtafuta mwanadamu aliyepotea, kuja kumtafuta mwanamke aliyepotea, kuja kumtafuta baba aliyepotea. Jioni ya leo anatoa mwaliko, anatoa mwaliko. Acha kuzubaa mama yangu, yuko Yesu Kristo, yuko Yesu Kristo, anataka tengeneze maisha yako. Ngoja nikwambie, uko ugonjwa unakusumbua, uko ugonjwa unakutesa, umeenda kwa waganga wa kienyeji, wamemaliza kuku zako za kila rangi, lakini bado hujapona. Umepeleka kila aina ya vitu, lakini bado hujapona. Ninataka nikutangazie jioni ya leo, uko mwarobaini, mwarobaini wa shida yako. Huo mwarobaini ni Yesu Kristo aliye hai. Huo mwarobaini ni Yesu Kristo aliye hai. Ninampenda huyo Yesu, ninampenda huyo Yesu. Oh, rakatakaya. Oh, ninampenda huyo Yesu.
Bakuli kwa 500, bakuli kwa 500, chukua kwa 500, chukua kwa 500, beseni kwa 500. Sogea kwa karibu. Kwa Mr.
Inafika mahali Biblia inazungumza kwa mwanamke mmoja aliyekuwa akitokwa damu kwa muda wa miaka 12. Biblia inasema huyo mwanamke alimaliza fedha zake, alimaliza mali zake, kwenda kwa kina Karumanzira, Kina Kalumanzira wakamdanganya, wakamwambia yamkini damu yako itakata. Wamama tunajua wamama kutoka damu ndani ya muda wa miaka 12, hicho ni kitu ambacho si cha kawaida, si cha kawaida. Tunajua tukiwa kwenye zile siku, tunajua tukiwa kwenye zile siku huwa ni siku ambazo sio nzuri. Sasa huyu mwanamke alipita muda wa miaka 12 hakuona jibu lolote, lakini siku moja Yesu Kristo akiwa anapita, Yesu Kristo akiwa anapita akajipenyeza kwenye ule umati, aliazimia moyoni mwake akasema, nikigusa tu upinde wa vazi la Yesu mimi nitapona. Akajipenyeza huyo mwanamke, alipomgusa Yesu akastuka, akasema kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wakasema, Bwana wewe, haya makutano yote lazima uguswe. Akasema huu mguso si wa kawaida, kawaida huu mguso.
Ndio.
Oh, yule mwanamke alikuwa akitetemeka akidhani kitampata, lakini alipogeuka Yesu akamwambia, imani yako imekuponya.
Ndio.
Nikwambia hapa wewe jioni ya leo, jenga imani yako, jenga imani yako. Yuko Yesu anayeweza, yuko Yesu anayetenda, yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anayeponya. Haijalishi umeenda wapi, tunao mwarobaini, tunao mwarobaini ambao ni Yesu Kristo aliye hai, yule aliyemponya Naamani ukoma, tunayo hapa hapa.
Ndio. Amen.
Hata wewe jioni hii ya leo, jioni hii ya leo tunakutangazia uko uponyaji, yako matumaini, iko neema ya Yesu Kristo aliye hai. Ninampenda huyu Yesu Bwana, ninampenda huyu Yesu Bwana. Ninataka nimalize namna hii, ninataka nimalize namna hii. Wewe jua ya kwamba hiyo dhambi, endelea kuing'ang'ania hiyo dhambi, itaendelea kukutafuna taratibu taratibu, kama ukoma unavyoendelea kumtafuna mtu mwenye ukoma, na hatimaye siku ya siku watu watakutenga kwa sababu ya hiyo dhambi. Yamkini wewe mwenyewe ni shahidi, tayari ushatengwa kwa sababu ya hiyo dhambi yako, ushatengwa kwa sababu ya huo uchafu wako. Yamkini watu wamekutema mate, lakini nakwambia jioni hii ya leo, yuko Yesu ambaye yuko tayari. Wewe ukikubali tu, wewe ukiazimia tu na ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ataingia ndani mwako, atabadilisha maisha yako. Haijalishi historia yako ikoje, haijalishi historia ya ukoo wako ikoje, lakini yuko mwenye kubadilisha historia ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Njoo ungane naye jioni hii ya leo, njoo ungane naye jioni hii ya leo. Yeye anakuhitaji wewe.
Amen.
Yeye anamhitaji mtu mmoja, yeye anamhitaji mtu mmoja.
Ndio.
Na ndio maana aliacha enzi kule juu mbinguni, na ndio maana aliacha enzi kule juu mbinguni, aje anitafute mimi niliyekuwa nimepotea, nikaitika huo mwaliko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nawe ninakualika jioni hii ya leo.
Ndio.
Yesu anakuita, Yesu anakuita, uko huo mwaliko, uko huo mwaliko. Yeye anakupenda, yuko tayari kubadilisha maisha yako.
Amen.
Mama yangu acha kulia, acha hiyo huzuni. Alikuja yeye, alikubali kuteseka, alikubali kuchukua huzuni yako, alikubali kuchukua mateso yako, alikubali kuchukua masikitiko yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye tayari alishachukua. Wewe ni wewe, kazi yako sasa kuamua. Amua sasa, acha kumwogopa mume wako, acha kumwogopa mume wako, acha kuogopa wazazi wako. Biblia inasema ya kwamba ile siku ikifika, Bwana ataihukumu roho ya kila mmoja. Ezekieli anasema roho itendayo dhambi itakayokufa.
Oh. Ndio itakayokufa.
Na baba hatachukua uovu wa mwanaye, wala mwana hatachukua uovu wa babaye, bali dhambi itakuwa juu ya yule mtu.
Ndio.
Sasa nikutahadharishe, acha kuogopa, usiogope ndugu zako, hawana mbingu ya kukupeleka, hawana mahali pa kukupeleka, lakini yuko Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. Ndio.
Kuna mahali ambako amekwenda kutuandalia, kuna mahali ambako amekwenda kutuandalia, na hiyo sehemu yuko kwa Baba anatungojea, anasubiri mtu mmoja, anasubiri mtu mmoja mwenye kuamua, anasubiri mtu mmoja mwenye kuchukua hatua, naye yuko tayari kuweza kutengeneza hayo maisha.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Na mimi umenisikia, umenisikia, na unapoendelea kuwaza Ya kwamba unataka umpokee Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ni sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ndani mwako. Wala usimwogope jirani yako. Jirani yako hana mbingu ya kukupeleka. Wakati mwingine umekuwa na shida, na hiyo shida yako kuna mtu ulimtegemea, ikafika mahali hajakusaidia, hajakusaidia. Na wakati mwingine inaweza ikawa ni usiku wa manane, ukamtafuta huyo mtu, uko kwenye shida ya hali ya juu, lakini unapiga simu unakutana na wale ndugu wasiolala usiku kwenye mtandao, unaambiwa namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Wakati huo sasa matumaini yako uliweka kwa mtu, lakini nakwambia mpokee Yesu Kristo aliye hai. Wakati wowote utakapomuita yeye atakuwa yuko tayari. Haijalishi uko sokoni, haijalishi uko msalani, haijalishi uko mahali gani, yeye Mungu yupo, yeye Mungu yupo, anakusikia. Mungu yuko kila mahali. Amen. Nifuatishe maneno haya. Kama wewe kabisa una biashara yako haunanunua, usifunge macho, usifunge macho, maana wasije wakakuibia ukasema ya kwamba mhubiri alisema nifunge macho, alafu kuna wengine pia wana ajenda zao wakapita na vyao. Wewe ukiwa tu unaangalia hapo hapo, ukiwa unauza biashara yako, unaweza ukalifuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu.